Kwa hiyo naona na kazi kubwa ya kufanya hapa nyumbani kabla sijatoka nje. Kwa hiyo sitaki kutafuta kwenda nje. Nataka nifanye kazi hapa ambayo itakamilika, watu wa nje waoje waone kama mfano, alafu watubebe tukawafundishe na wao waige kutoka kwetu. Naitwa Hilda Kisoka. Nilifeli kidato cha 4, lakini sasa ni mhamasishaji. Nilikuja na dada mmoja hapa mjini Dar es Salaam Sinza kwa ajili ya kuja kumsaidia kazi za nyumbani. Yule dada tumekaa naye kwa muda mfupi, nafikiri aliona uelewa wangu ni mkubwa, akaamua kunitafutia kazi ya stationery Kariakoo.
Ninayo furaha mchana wa leo kuwaona mkiwa mmependeza sana.
Ambao wameweza kujua talent zao, wameweza kusimama kwenye biashara kazi, ni zaidi ya wanawake 3000 ambao kwa mimi mwenyewe wamepita kwenye mikono yangu na within my database kwenye mikono yangu.
Nimeiva, nina historia ngumu sana.
Nashukuru Mungu, feedback imekuwa kubwa. Baadhi ya furniture unazoziona hapa ofisini wamezileta wanaume ambao wanawake zao wameanza kubadilika nyumbani. Hata tunapokuwa na makongamano sasa, wanaume wa wale wanawake ninao wa mentor ndio wamekuwa wakichangia makongamano haya kwa sababu wanaona impact. Natamani kuendelea kuwa mwanamke mwenye ushawishi sio tu Tanzania na sio tu mijini, basi na vijijini hapa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ikiwezekana kwa dunia.